Mnapokaa na kutoa matamko yenu, mnapokaa na kuja kuongea, mnaweka hivyo vikamera vyenu na vimedia vyenu uchwala, mjue kabisa mnaongea na watu ambao kichwani wako smart. Kitu ambacho nataka nikuhakikishie Samia na hao wapumbavu wenzio ambao mmejiweka kwenye hizo nyasfa ni kwamba Tanzania haitotawalika tena. Naomba niirudie hii. Tanzania haitotawalika tena. Tumeagana na nyinyi kwenye mambo ya kutawalana. Sasa hivi tunahitaji kiongozi. Samia, tunahitaji kiongozi ambaye atatuongoza. Katiba ya Warioba ndo katiba pekee ambayo Watanzania tunaitaka. Unavosimama na kuongea kama taira, kama mwendawazimu, unasimama tu na kuropoka ropoka kwamba mchakato which tumetumia shingapi kutengeneza hiyo katiba. Leo hii Samia una kazi ya kuzunguka tu, una madalali wengi kuuza rasilimali zetu ili mwisho wa siku watoto wetu sisi waje kuwa watumwa wa watoto wenu. Huo upumbavu sisi wa Tanzania tumeukataa. Tumeukataa. Msigwa, yaani wewe sijui ndo msukule wao. Leo hii unaongelea mradi wa Tazara mzee. Unataka kufanya maboresho ya Tazara? Hivi una akili kweli wewe? Barabara hizi huku barabarani mlizotuchimbia, yani Samia alipoingia madarakani yeye alijaza mataira wake. Toka Magufuli ameondoka kuna miradi ameiacha haijakamilika. Mradi ambayo aliikamilisha ndio hiyo hapo mnajiita imekamilika. Mradi wa SGR ulishakamilika. Mradi wa SGR ulishakamilika. Magufuli ameondoka ameuacha umekamilika, na ndio huo mnatamba nao leo bila hata aibu na kusema eti SGR SGR. Mradi wa mwendokasi Magufuli ameuacha. Samia huna chochote, humo kichwani huna lolote. Hata kama ni form 4 failure jamani. Samia huna akili. Huna akili Samia. Samia huna akili, unachojua ni kuua na kuroga tu, huna akili. Na huwezi ukaturoga wa Tanzania. Huwezi. Huwezi ukaturoga sisi wa Tanzania. Samia, tunakuhakikishia. Tunaelekea Januari, tunakuhakikishia. Hatutotawalika tena. Hakuna Mtanzania atatawalika. Yaani hatutorudi yale maisha ya kabla ya 29 hatutorudi. Damu za ndugu zetu zilimwagika kama pawa. Zimetupa ujasiri. Na kila siku nasema hatutorudi nyuma. No. Tutaenda mbele. Naona umejitengenezea kimradi chako na askari polisi washenzi mbwa takataka hao ambao wanaenda unawatuma tu kamateni fulani, kamateni fulani. Wenzako wamekugeuza mradi, kamkamateni Cecilia, wanaenda Nairobi, wanaenda wanakudanganya niko Rwanda, wanakudanganya niko sehemu fulani, kumbe hamna lolote, mimi nipo hapa pa Tanzania. Samia, hivi vichwa hivi vitaongezeka kila kukichwa. Vichwa vya aina hii vitarajie sana. Yaani nyinyi miradi, mradi mdogo tu kutokea Kimara, kuna kipande cha kutokea Kimara kuja tu kuunganisha hapa Ubungo Mataa, mmekishindwa, miaka inakatika. Mlicho ulivyoingia kwenye system ukawa mpumbavu zaidi Samia, ulichokifanya wewe ukawaleta wale mazezeta wale, ukaajiri mazezeta wale, mwisho wa siku wakaanza kuchimba kila barabara kuonyesha kama wanafanya kazi. Umejua kututesa watu wa Tegeta, Bunju. Ah, mateso uliosababisha ni makali sana. Leo hii mnasimama mnaropoka tena mradi wa Tazara. Simmalize kitu kimoja mfanye kingine. Kama kweli mna akili. Rasilimali zetu zote unauza. Zote. Leo hii mnataka eti Tazara mnampa mtu afu mnasema eti sio. Samia, kwanza hii sio nchi yako. You are not Tanzania. Sisi huu muungano wa kifala huu hatuutaki. Samia lazima ujue kwamba huu muungano huu ambao ni wa kutunyonya sisi hatuutaki. Mnaiita Tanzania, Tanzania ni muunganyiko wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar. Mikopo inaenda kukopwa mikubwa mikubwa inaenda kutumika Zanzibar, inatumika Tanzania, inatumika Zanzibar zaidi. Na ndio maana Zanzibar wao wana matibabu for free.
Tanzania tunateseka, hadi panado hatuna, hadi kulala watu wanalala chini. Hospitali ya Sekou Toure kule ni aibu, watu wanalala chini. Lakini dele sisi yani mnakopa pesa kwa jina la Tanzania, lakini deni linakuwa ni la kwetu, sio la Zanzibar. Hatuwezi kuwa wajinga kiasi hicho. Huu muungano hatuutaki. Tunataka Tanganyika ijitegemee, Zanzibar ijitegemee, na iwe hiyo Tanzania ambayo mnaitaka. Au yote mtoe. Mmeshatufanya wajinga kwa muda mrefu. This is point of no return. Hatutorudi nyuma kabla ya tarehe 29. Yaani damu ya ndugu zetu ilikuwa mbolea. Tumestawi Samia. Tumestawi Samia. Huu mradi wako wa kutekateka ndio kiini cha tatizo. Huenda tungeendelea kuwa wajinga. Mbona sisi tumetawaliwa muda mrefu? Mbona wazee wetu wamekuwa wajinga kwa muda mrefu sana? Hawakuwahi kuongea. Tulikuwa tunakula ugali. Haya, hao waliopita CCM ni ile ile. Waliopita wamefanya nini zaidi ya Magufuli? Huyo Kikwete alifanya nini Tanzania cha maana? Huyo Mwinyi ni nini alifanya cha maana? Hakuna kitu cha maana kilichofanyika Tanzania. Tupo tu, hatuna maendeleo yoyote, hatufaidi chochote. Miradi yote hakuna hata mradi mmoja tunaofaidi. Mngekuwa mna akili, hata mnakaa hapo CCM mnasema jamani, mradi fulani ni kwa ajili ya elimu ya watoto. Watoto wetu tunawapeleka wanasoma shule bure. We have a lot of money. Lakini mnatumia na huyu Mwarabu wenu ndio mna kazi, mnampa Mwarabu, mnampa nani, Mchina. Watu wote ambao nyinyi mko nao ni watu ambao hawana impact yoyote kwa taifa letu. Watu ambao wao wanategemea kupata kitu kutoka kwetu. Wale wenye akili mnawakataa, mnakaa nao mbali. Ndio mnaenda kuwaomba huko dawa za ukimwi, afu unajifanya who I am. Hakuna cha nywinywi, afu mnaenda mnajipendekeza, mnapiga nao picha huko balozini. Tumefunguka. Tumefunguka. Sasa we Msigwa unaanza kutuletea porojo, oh mradi unatengenezwa wa Tazara. Huyo mtu ambaye anadhamini mradi wa Tazara si aende akadhamini kule barabara ya Tegeta, barabara ile ya Bunju ikae sawa sawa. Ikae sawa sawa ile, watu waache kuteseka barabarani, tunapoteza hela nyingi sana. Juzi nimetoka zangu Kariakoo mpaka Mbezi masaa 3 yanaenda 4. Hicho ndio kitu ambacho kilitakiwa kifanyike kama mngekuwa na akili. Tatizo yani rais bogus anatuwekea kwenye wizara mitoto yake ambayo haina akili, anaweka mijitu ambayo yeye ana uwezo wa kuiendesha, ametuwekea watu wa ajabu ajabu ambao yeye ana uwezo wa kuwa control. Yani ametujazia mataira. Hivi kweli Nchemba ni wa kuwa waziri mkuu? Mwigulu Nchemba huyu hata kujieleza hajui. Mwigulu Nchemba hata hana hata ile karma ya uongozi, hana. Yaani ni lijitu ambalo hata likisimama mahali halikubaliki kwa vyovyote vile. Hakuna kitu ambacho linajua zaidi ya kuropoka ropoka tu pumbavu. Tarehe 31 sisi tunatoka tena. Hatutochoka. Suluhisho, yani kwa mfano leo ukitaka kutudanganya danganya, alafu tukakaa tukatulia. Tukatulia. Mimi jenzini wadogo zangu, mimi ndo dada yao. Yaani tukaamua, nikawaambia wadogo zangu tutulieni, tuletee katiba ya Warioba hapo mezani. Yaani hata kama hutojiuzulu, tuletee katiba ya Warioba hapo mezani. Sisi tutajua. Lakini unakataa katiba na rasimu ya Warioba kwa sababu unajua hii iliyopo hii Mwalimu Nyerere alishawatengenezea misingi mizuri kwenu nyinyi CCM ambao leo hii mnatutesa kupitia hiyo katiba ya kipumbavu. Hatutotawalika tena. Hatutotawalika tena. Na hakuna siku tutatulia. Yaani tunapanga maandamano, wekeni beria, kesho tunatoka tena. Tunapanga tena tunatoka. Hivyo nchi haitotulia. Hii hali unayoiona kwenye nchi ndio mwendo mpaka utakapoachia madaraka. Samia, wananchi wamekukataa, Mungu amekukataa, unang'ang'ania nini? Samia, si una kwenu, tuachie nchi yetu. Simba Chaweni, wewe ni kiongozi pia wa ovyo, ni waziri tu wa ovyo, mpumbavu tu. Hawa askari wako wanaua raia kila siku, unakataza hiki wanafanya. Kwa hiyo sasa hivi jamani wa Tanzania, we don't have president. Hatuna serikali. Sasa hivi wanaotuongoza sisi ambao wao ndio wanaoua, hao wanaoshuka mitutu. Kwa hiyo sasa hivi polisi sasa hivi ndio wameikamata hii serikali. Kama Mtanzania ulikuwa hujui, ndio wameikamata hii serikali na ndio wao wanatupeleka wanavyotaka, wakiamua watuue, wakiamua watupige, wakiamua wafire watoto wetu, watu bake bake, ndio serikali iliyopo sasa hivi.
Ya, asante sana. Hiyo ni ujumbe kwa huyu mwanadada kutoka kwa huyu mwanadada ikienda kwa Mama Samia Suluhu akisema kwamba Tanzania haitakalika jinsi serikali ama Mama Samia Suluhu amekuwa akiendesha serikali yake, kuteka watu nyara na zile vitu pia ambazo zimekuwa zikifanyika pale nchini Tanzania, ukatili wa polisi, yani vitu mingi zimekuwa zikifanyika pale, watu kubaniwa kutoka nje kama wakati wa tarehe 25 na tarehe 9. Kuna watu ambao walikatazwa kutoka nje ili waweze kufanya maandamano yani. So sijui una maoni gani kuhusiana alichosema huyu mwanadada. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia usiku mwema.